Uchina, Urusi na Korea Kaskazini zimeanza mabadilishano ya teknolojia ya kijeshi. Kuongezeka kwa ushirikiano kati ya China, Urusi, Iran na Korea Kaskazini kunazua taharuki miongoni mwa viongozi wa nchi za Magharibi, hasa mataifa hayo yakianza kugawana teknolojia ya hali ya juu ya kijeshi. Admiral Samuel Paparo, mkuu wa kamandi ya Indo-Pacific ya Marekani, alionya Jumamosi kwamba Urusi inaweza kutoa teknolojia yake ya makombora na manowari kwa Korea Kaskazini badala ya wanajeshi na mizinga. Vilevile, msaada wa China katika kujenga upya jeshi la Urusi unaweza kuona Moscow ikishiriki teknolojia ya juu ya manowari na Beijing ikitishia kutawala kwa Amerika katika vita vya chini ya bahari. Paparo aliuelezea muungano huu kuwa ni mabadilishano ya pande zote ambapo kila nchi inajaza mapengo ya rasilimali au mahitaji ya kiutendaji kwa wengine. Hata hivyo, nchi hizo nne ambazo zinabadilishana teknolojia ni wazi zinahitaji kukabiliana na mataifa ya Magharibi, na nchi za Magharibi zinakuwa na wasiwasi juu ya mabadilishano haya ya teknolojia za silaha. Fikiria Urusi inakuwa na silaha za kutoka China, kutoka Korea Kaskazini na kutoka Iran. Nafikiria Iran inakuwa na silaha za aina hiyo. Nafikiria pia China inakuwa na aina ya teknolojia kama hiyo pamoja na Korea Kaskazini. Ni nini ambacho kitayakuta mataifa ya Magharibi? Nchi hizi zina teknolojia ya hali ya juu sana. Wengi wanaitazama Iran wakati huu, moja kati ya mataifa yanayokuwa kwa kiasi kikubwa kwa kuwa na teknolojia ya hali ya juu, lakini zaidi ni teknolojia mama iliyopo nchini Urusi, ambayo miaka iliyopita ndio moja kati ya mataifa duniani yaliyokuwa yakiheshimiwa kwa kuwa na teknolojia ya hali ya juu katika silaha. Lakini pia wakati huu wengi wanatafakari juu ya Uchina. Uchina imeficha sana teknolojia yake hasa ya silaha. Katika kongamano la kimataifa la usalama la Halifax, maafisa walisisitiza kwamba vita vya Ukraine vimeunganisha usalama wa Ulaya na Indo-Pacific na hivyo kufanya kutowezekana na kutazama sinema hizi kwa kutengwa. Waziri wa nchi wa Ujerumani Tobias Lindner alisisitiza haja ya kuwa na msimamo mkali kuhusu Urusi ili kuhakikisha usalama katika Indo-Pacific. Huenda mataifa ya Magharibi wakati huu yanapambana kwa udi na uvumba kuona kwamba Urusi isifanikiwe lolote. Na mataifa hayo, moja kati ya mbinu ambazo wanapanga ni kuweka vikwazo vikubwa kwa mataifa yote. Moja kati ya eneo ambalo wanakwama ni Uchina. Wameweka vikwazo kwa mataifa yote, Iran, Korea Kaskazini pamoja na Urusi, lakini moja kati ya eneo ambalo wamelishindwa ni pamoja na nchi ya Uchina. Ikumbukwe kwamba China imewekeza kwa kiasi kikubwa katika mataifa ya Magharibi ikiwa ni pamoja na Ufaransa, Ujerumani na hata Uingereza. Lakini pia baadhi ya mataifa yamewekeza huko nchini China, na hivyo kuweka vikwazo kwa Uchina wakati mwingine wanaona kuna ugumu fulani, na hivyo hili linaendelea kuwa changamoto kwa mataifa ya Magharibi. Lakini ikumbukwe kwamba vikwazo vilivyowekwa kwa Iran na hata mataifa mengine, Korea Kaskazini na Urusi, ni vikwazo ambavyo kwa kiasi kikubwa havikuweza kuonyesha athari kubwa kwa mataifa hayo, na hivyo wakati huu mataifa hayo yamejitoa kwa namna yoyote katika kukabiliana na vikwazo vya nchi za Magharibi. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa ufupi. Ni kwamba mataifa manne kwa maana ya Iran, China, Korea Kaskazini na Urusi zinapanga mipango mipya ya kushirikisha teknolojia kwa kila mmoja awe na teknolojia ya nchi nyingine, na lengo lao ni kukabiliana vilivyo na mataifa ya NATO pamoja na nchi yoyote ambayo itaingilia masuala muhimu ama masuala ya ndani ya mataifa hayo. Basi na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.